KASACO Media, one power ahead. Hii ni yetu sote.
Assalamu alaikum Nyarugusu, assalamu alaikum Saif Sport. Assalamu alaikum KASACO Media. Mimi ni Charles Msambi Alengelela nikiwa na Robert. Leo tunakuja kukuletea mtanange mkali sana, hatua ya mtoano, timu ya Hodari moja kwa moja na timu hii ya Chipukizi kutoka kaskazini mashariki mwa kambi. Bila shaka vikosi vya timu zote mbili vimekwisha wasili ndani ya uwanja na marefari ndio hivyo, mtu mrefu zaidi sana pale ikiwa ni Mwenda Pole amesimama vizuri sana akiwa na Valentine Tresor Mputu pamoja na kiongozi mwingine pale. Bila shaka nataka nianze kukutajia vikosi vya timu zote mbili. Na anza na Chipukizi, amesimama Diodas Mto, Alaki Omari Mwibele, Chalo Sambia Mwene Bato, Lokendo Omari, Thomas Matias Mosi, Swedi Jafari Hamisi, Nyonkuru Gile ni Thomas Sokolo, Faraja Tanganyika pamoja na Komani Samueli Daudi. Upande wa Dari amesimama Ndabeje Peresi, Frenki Kanabaki, Twisenge Agustini, Toi Jamari, Bigizimana Kaziru Misifa, Shukuru Abbas, Bigirimana Leonard, ndio Kubwayo Pasi, Philip Pius na Imana Omari pamoja na Shimirimana DJ. Bila shaka kikao cha dharura kinafanyika pale na picha za pamoja kijiandaa zianze kupigwa. Vipi, sijadondosha hela hapo?
Oh, inakaaje mzee? Safi. Nawaona. Na kitu sasa.
Timu ya Chipukizi wakivalia jezi yao ya bluu na timu ya Hodari wana jezi yao pale ya njano. Kikao cha dharura kinafanyika kwa upande wa Hodari na hapa ni Baruta Augustine. Refari anauliza vipi, mshakuwa tayari tulianzisha au vipi? Sema tayari hapo mzee. Hatumi mtoto dukani, lazima mshindi mmoja apatikane. Haya, Valentine ameamuru kandanda iendelee na kila mtu amewasha silaha yake. Sianze pengine hapa tumeibiana muda. Haya bwana, katikati uwanja Hodari wanaanza vizuri, wanapepeta maji huko, lakini imekataliwa hapa na Lokendo Mwenebato. Anza kule, lakini bado pilika pilika zile pale, nachukuliwa mwene Swed Hazard chukua mali ile pale, bado Hazard anamimina maji kule, wamepoteza. Ishile maji sita. Free kick inaanza haraka haraka hapa kwake Pasi ndio Kubwayo. Amesimama pale namna gani? Wanaomba mpira mwingine. Hapa kama hujakaa vizuri, upepo ni mdogo au vipi? Nasema shughuli ipo safi bwana. Twisenge Augustine anaupeleka kwa kati pale kwake Pasi Ndikubwayo. Pasi Ndikubwayo mimina maji kule, hatari. Kwa jua mbali sana unakwenda mje goal kick. Ah, shoot off target we. Unataka kutuia goalkeeper wewe. Hehe. Hodari wamekuja kivingine kweli kweli. Shimirimana DJ alikuwa anatamani atapike kidogo na asindikize pale. Angeshindilia msumari ule. Haya. Mimi na maji huko, lakini Twisenge Augustine anashindwa kufikia mpira ule pale. Kwenda mje. Mali ya kurushwa kuelekezwa upande wa timu ya Chipukizi. Na amesimama pale Twisenge Augustine. Rusha haraka haraka huko Twisenge. Gonga kichwa kizuri lakini amebabatiza pale Pasi Ndikubwayo. Haya, wanaanza tena vizuri huko kwake Tanganyika Faraja. Anamimina maji lakini umezuiliwa vizuri, fantastic save. Perez sasa Ndabeje. Goalkeeper anaanza huko pembeni kabisa kwake Twisenge Augustine. Augustine shusha mali huku, nakataliwa vizuri. Tuliza kwenye pakata mpira ule pale DJ. Shimirimana agonga kibeskeli, mtu ameitika pale, bado anao. Hatari.
Hatari katika lango la timu ya Chipukizi, mpira bado nambamba pale. Zuia mtu pale, refa anasema tuendelee na soka, ni fair challenge. Haya, wanasimama sasa. Twende vizuri kabisa hapa, likapitani namba 5 mgongoni hapa Niyonkuru Gilen. Anamimina maji huku, nashikwa vizuri kabisa hapa. Shindwa kufikia malengo.
Urudi umwachie kwanza nafasi kwanza yenyewe wewe.
Haya, wanaanza kurusha haraka haraka Didier. Na mimina maji kule, lakini unagongwa heda nzuri sana katikati uwanja. Tanganyika Faraja. Anaanza pembeni tena huko, lakini umebabatiza mtu. Haya. Zuia boli ile pale vizuri. Anza pembeni huko. Visha mtu kikoi pale ameitika. Kitafuta namna gani Azari, lakini oh! Shoot off target.
Wewe umupira unyumura ryari umupira.
Dakika inakwenda ya 4. Kipindi cha kwanza mapema tu. Shika vizuri pale Omar Swedi. Shusha boli ile pale namna gani? Matia pembeni huko kwa Kinyonkuri. Tanganyika tena. Mimina maji kule. Haya, bado Matias amepoteza boli ile pale. Wanaanza tena vizuri huko. DJ anaanza nyuma huku. Nagongwa vizuri lakini mbele hakuna mtu. Chukua mali ile pale. Haya. Wanaonana vizuri. Shika boli ile pale Safari Hamis. Anaanza nyuma tena huku. Gonga boli pembeni kwa Kimwibe. Mwibe anaanza pembeni huko lakini amepotea. Bigiri Nyonkura amepoteza mpira ule pale na nachukuliwa sasa hatari sasa. Okay. Hodari sasa amenyanyuka. Nagongwa kofi mpira ule pale kwa kutafuta Bigiri bana. Kununuliwa lakini umeokolewa pale na Thomas. Wanaanza tena huku Omari Alik pembeni. Chukua boli ile pale Niyonkuru Gile. Anagonga pembeni huku akitafuta DJ Komani Samuel. Chini chini huku namna gani Niyonkuru? Goal kick. Yeah. Dambeje Presi.
Urunga kwa munyanire. Bona kwa gumage.
Anakaa pale. Anaanza boli ile pale, amekwenda na utachi kwenye ndaruga zile za kiatu chake. Ni wakurusha kuelekeza upande wa timu ya Chipukizi. Yes. Umeona vizuri. Tisenge Auguste. Rusha haraka haraka pale, namna gani Tanganyika amezuia mpira ule pale. Haya, wanaanza tena vizuri. Daudi Samuel Koman. Mimina maji pale, hatari. Daudi tena. Shusha chini chini lakini amekataliwa. Mipango imekataliwa namna gani? Wamezubaa watu wa hodari. Haya, twende tena vizuri Tanganyika Faraja. Anamimina maji kwa hatari, cheza vizuri goalkeeper. Bado cheza, oho. No! Nini? Goal kick. Shambulio moja la hatari. Kama walizubazubaa vile wa vijana wa Hodari, wawe makini sana. Haya bwana. Mwibe. Nakwenda mji unakuwa na kurusha kuelekeza upande wa timu Hodari. Rusha fresh mpira ule pale namna gani Shukuru Abbas amechezea na Mazambi. Ni foul. Mosi Swedi anaanza vizuri huku. Cheza vizuri pale Fantastic Shamari. DJ. Namna gani Abbas amepoteza. Wanaanza tena huku Mwibe katikati. Mazongozongo amepoteza mali ile pale. Haya, wanakwenda sasa hatari. Fantastic hatari Shimirimana DJ. Anaangalia Tanzania nani? Fazao namna gani? Mnaokolewa bado. DJ anamiliki boli ile pale. Taka kuja kuchukua kazibiti pale. Nini? Ni wakurushwa.
Wanarusha haraka haraka. Tuliza kwenye pakacha mpira ule pale, bado anazongwa zongwa. Pius nababatiza mtu na kwenda mje. Wakurusha tena kwa mara nyingine. Franki Kanabeki narusha mpira ule pale, Taru Tepe. Tafsiri kwamba mchezaji hodari aliunawa kwenye mkono wake. Si kinyonge, tunaendelea na ball. Wanaenda tena vizuri, gonga chenga kwanza pale, mtu amekubali. Jafari Hamis kazuiliwa, akakutana na ukuta mwingine. Dakika inakwenda 22, kipindi ni cha kwanza, milango bado 0-0. Kweli kweli. DJ mimina maji pembeni huko akitafuta pasi, lakini umekwenda mje, umetolewa. Faida kwa timu ya Hodari. Frank tena anarusha haraka haraka, tuliza boli ile pale, gonga huku, bado anaonana vizuri. Msifa Abasi Shukuru. Frank tena na mimina huku, anagonga kichwa na Leonard. Hatari na Imano, cheza vizuri goalkeeper Judas Mto alijitoa sadaka kwenye mpira ule, bado yupo chini pale goalkeeper wa Chipukizi. Siku ya leo tunatangaza tukirelax, tunajinafasi kwenye viti, sio siku zote tunakaa kaa wima tu kama watoro fulani hivi. Tupo kama vile tuliopo Anfield pale, kama tupo Stamford Bridge. Haya bwana, shukrani kwa Sangani Kashindi Sangani. Haya bwana, Tanganyika boli ile pale, Amisi amepoteza. Haya, wanakwenda sasa. Augustine Pius Filipo, chenga nzuri, mtu amekubali. Anza nyuma kwa kina Imana, bonge la tobo. Augustine shusha boli ile pale, hatari, kitafuta DJ namna gani na boxi, cheza vizuri kabisa pale Thomas. Cheza kwa kichwa bado, hekaeka zile, ajaribu kutafuta mpenyezo lakini nafasi imekuwa ni ngumu. Edina Zari Tanganyika anagonga kule, Coman hatari, Coman anaangalia Tanzania nani, atafuta mpenyo lakini amesimama vizuri kabisa pale, wekewa mwili Frank, foul, amemchezea mazambi Frank Kanabak. Haya bwana, kulikuwa mzee fulani alikuwa akiitwa Nakabaka. He. Kamanda fulani hivi wa Kikongo, kivalia zile zake combat, utafikiri yeye ndo amri jeshi. Naimana DJ shusha mali ile pale katikati akitafuta basi, lakini umekwenda ovyo, ikanyagwa pale Augustine. Refa anasema ni fair challenge. Namna gani hatari, Koma anacheza kwa kisigino, hatari, ni Onkore, gonga mlikoto, amenawa. Uligonga kwenye mlingoti afu akaunawa mchezaji wa timu ya Chipukizi. Nzuri kabisa. Nini? Refa anasema subiriani kwanza, au tukatazame kwanza kwenye VAR. Sema tulia, nimetazama kwa macho yangu yote mawili. Shambulio hili, dakika inakwenda 43 kipindi cha kwanza. Amefanya shambulio nzuri sana hapa Nyukuri. Uligonga mlingoti, taka kwenda kufunga akagonga kwenye mkono. Haya, wanakwenda namna gani? Leonard Kawekewa kiwiko pale na Omari Thomas, goal kick. Hodari hawa lazima waulizwe wamelala wapi hawa. Bao la kusindikiza na kifua tu nagonga kwenye mkono da. Haya bwana. Aliki Omari, Swedimos Amis, Tanganyika Faraja. Cheza vizuri kabisa hapa kwake Amisi Jafari. Tanganyika. Naangalia Tanzania nani Tanganyika bado anazongwazongwa pale na Jamari. Nasema pita wengine lakini kwangu no. Mechukua tena. Tanganyika. Omari Thomas amepoteza mpira ule pale. Naimana sasa. Nehiman. Shusha mali pembeni huku kule kwake DJ. DJ anaangalia. Anauinua huku. Gongwa kichwa. Sindikiza tena pale Amis. Nei tena. Naanza pembeni kwake Franki Kanbeki. Franki ataanza na nani? Anza vizuri kwake Shukuru Abbas. Anaanza tena nyuma huku. Jean-Marie. Bado anatafuta mpenyo. Augustin. Anaanza nyuma tena huku. Jean-Marie. Anamimina hatari. Unaokolewa vizuri kabisa unakwenda nje. Wa kurusha faida kwa timu ya Hodari. Dakika inakwenda 45 kwenye saa yangu. Philip pembeni, Abbas Shukuru, Frank bado anaangalia. Inua macho kule namna gani anagonga kichwa namna gani Leonard. Leo unataka nini leo? Haya DJ anasindikiza tena kintafuta Leonard Bigirimana anagongwa kichwa. Bado tabu ipo pale pale. Augustine full time. Kipindi cha kwanza kimemalizika. Wanaume wawili wametoshana jasho kweli kweli hapa. Milango bado ikiwa ni migumu. Bado ni 0-0. Tunasubiri tuone dakika zingine 45 za kipindi cha pili. Muda wote ulikuwa na mimi Charles Msambi Lengelela nikiwa na Robert. Bye bye.
KASACO Media, one power ahead. Hii ni yetu sote.
Tayari timu zote mbili, timu ya Chipukizi na timu ya Hodari, wamekwisha wasili kuja kuendeleza dakika zingine 45 za kipindi cha pili cha lala salama kweli kweli. Refari bado anahesabu wachezaji wake ikiwa wameenea au vipi? Aweza akalianzisha na wakati bado hawajaenea. Tupo sambamba hapa kukuletea matangazo mubashara kati ya timu ya Hodari na timu ya Chipukizi. Tayari limeanzishwa hapa, amewekwa chini mchezaji wa timu ya Chipukizi Jafari Hamis. Wanaanza hapa haraka haraka. Swedi Mosi Hamis agongwa kwenye kifua vizuri kabisa pale, namna gani ni Okur. Shukuru Abbas amekataa mpira ule pale, unaokolewa. Gonga kichwa kizuri Leonard, lakini unaokolewa tena hapa na Thomas. Gongwa kichwa lakini offside tayari amekwisha otea Azar. Ilikuwa tayari amekwisha jenga banda. Tutakalianzisha haraka haraka. Misifa amwacha golikipa wake Perez Tambeje. Naanza haraka haraka kule na gonga kichwa kizuri na Hamisi Mosi Swed. Sogeza tena kichwa kingine katikati uwanja pale. Jean Marie anaubutua mpira ule pale unagongwa kichwa. Haya. Dumbukiza vizuri pasi. Bado anazungwa zungwa pale, hatari Pius. Filippo shoot off target. Goal kick.
Didas Mto anaanza hapa kumpatia Aliki Omari. Nyankuru Gile shusha mali ile pale, namna gani? Coman amezuiliwa pale, unachukuliwa vizuri kabisa mali ile pale, umetupiwa mtu na kwenda kurusha faida kwa timu chipukizi. Omar Aliki anaanza haraka haraka. Omi mimina maji kula tare na box unagongwa kichwa. Tuliza tena pale, namna gani amevutwa jezi, free kick. Tafsiri ya mwamuzi kwamba Shukuru Abbas amemvuta jezi Gile Nyankuru. Haya, tazama free kick inakwenda kuchongwa kuelekezwa upande wa timu ya Hodari. Wanajibizana pale Abbas pamoja na Tanganyika Faraja. Ukuta unawekwa vizuri. Tanganyika yuko pale, wote wanajiandaa. Tanganyika shika vizuri pale, namna gani ameutema golikipa hao. Shika vizuri Perez. Oh. Kawai kweli kweli yule. Wanaanza tena Perez katikati. Swedi Mosi amepoteza ball. Anza tena vizuri pale na yeye. Anamimina maji akitafuta Neymar. Namna gani? Leonard Bigrimana amepoteza mpira. Amesimama vizuri kabisa pale Thomas Omai. Anamimina maji na kwenda nje ule. Mpaka hivi bado hujatua chini. Ni wa kurusha faida kwa timu ya Hodari. Mpira bado yote ni mipya kweli kweli. Refa we. Enzi zetu tulikuwa tukiziita nini? Gondoi. Haya bwana.
Mwenda pole mwenyewe hivi hivi.
Haya wanaanza na kugongwa kichwa. Kuna vitu ambavyo vinapitikana nje ya uwanja vinatufanya tuburudike kweli kweli. Haya bwana. Azari Mosi Swedi shusha pale Hamisa akimtafuta namba 8 Hamisi Jafari. Hamisi Jafari bado anajaribu kutembeza boli ile pale, lakini amesimama vizuri. Frank bado anazongwazongwa pale, foul. Yupo vizuri kijana, anashiba kweli kweli huyu. Wanaanza vizuri, dakika inakwenda 5. Mabadiliko kwa upande wa timu ya Hodari, anakwenda benchi Leonard. Leonard Bigirimana alionekana kuchoka mapema. Tambulisho kwenye mchezo Sengiyuva Augustine, na anapigiwa makofi kweli kweli. Sengiyuva Augustine tokwa damu nini? Haya, wanarusha haraka haraka. Philip bado anazongazonga, anaanza nyuma tena huku kwake Frank.
Mimina maji katikati pale. Akataliwa kabisa hapa Naomi. Shusha tena kichwa kizuri pale Jamari. Zaanza vizuri Sengiyuva Augustine. Mimina maji pembeni kula kintafuta Augustine Tuisenge. Abasi Shukuru. Tuisenge tena. Na shusha vizuri. Hodari! Nshimirimana Didier anawainua mapema. Dakika ya 7 kipindi cha pili. Didier we anaonyesha kichwa. Cheza vizuri, fantastic. Goalkeeper anabaki anakodoa macho tu. Macho anataka kumtoka. Haamini anachokiona. Vumbi na pale benchi la timu ya Chipukizi hawaamini wanachokiona. Furaha imetanda kwa vijana wa Hodari. Anasema sio kinyonge, hatujaja kukawa sisi. Shughuli tulotumwa tumekuja kuimaliza. Hodari 1, Chipukizi 0. Wanauliwa kweli kweli kwenye uwanja huu wa Safe Sport. Msiba tuweke wapi? Nauliza, tunasafirisha au tunasikia huku huku? Majibu mtakuwa nayo vijana wa timu ya Chipukizi. Haya, turudi katikati. Wamehitwa kati kwa mara nyingine vijana wa Chipukizi. Sio kinyonge, ni fair play. Mchezo na matokeo matatu, draw, kufungwa na kufunga. Bado tunaanza, ni moja hii. Ubao tayari umekwisha andikwa pale, bao moja kwa timu ya Hodari. Haya, wanaanza vizuri tena huku. Coman zongwa zongwa pale, wanaanza tena boli vizuri namna gani? Nyankuri na mimina maji huku, hatarishi vizuri goalkeeper Perez. Timu hii ya Hodari ina wachezaji wengi ambao wanatambulika kwa majina ya Augustine. Kocha wao naye anaitwa Auguste. Alafu kuna Auguste Sengiyuva. Kuna Auguste Tuisenge hatari. Namna gani Filipe? Mimi na maji kuna hatari ndani ya box oho. Kipwenga tayari kimekwisha pulizwa nini? Hali tete. Haya, wanaanza tena huku. Chukua boli ile pale katikati ya uwanja. Shukuru Abbas ameshindwa kumiliki mpira ule pale. Nyonkuri, Swedi Mosi, Amisi bado anao katikati uwanja. Mimina huko kwake Safari Hamisi. Anaanza tena kwake Nyonkuri, cheza vizuri kabisa pale, fantastic. Nyonkuri. Kwa chini chini, hatari Nyonkuri. We. Peresi wewe. Haya bwana. Tunaweza tukasema ni danganya toto au vipi? Haya, wanaanza vizuri, shika vizuri kabisa pale Augustine Tuisenge. Wanaanza vizuri. Shusha boli ile pale, hatari. Pius ameshindwa kufikia mpira ule pale. Jafari Hamis mchezea chini, foul. Haya, wanaanza Hamisi Swedi. Gongwa kichwa kizuri pale na Augustine Tuisenge. Katikati uwanja namna gani DDA nazunguliwa pale, unampotezwa mpira ule pale. Timu ya Burundi kulikuwa mchezaji fulani alikuwa akiitwa DJ Kavumbagu. Hivi yuko wapi yule jamaa? Au mrisi wake ndo huyu Shirimana Didier. Haya bwana, faulu amepata tena, inaelekezwa upande wa timu ya Hodari. Hamisi Mosi Swed anaanza haraka haraka huku na butua tayari Asad, shika vizuri golikipa Asal Ochi ameweka mpira chini bwana. Wanaanza kule, unagongwa kichwa kizuri pale na Omari. Anaanza pembeni huku, hatari unakimbia nao. Samuel Koman bado anafinya mtu, Nionkore Tanganyika pembeni tena huku, hatari, gonga chenga kwanza, Omi mtu amekubali, kashindwa kuendelea. Misuli imemfinya pale. Haya, Filipo Pius bado anaangalia Filipo, zongwa zongwa pale, mali imechukuliwa ile pale. Nyonkuri Omi shusha boli ile pale, wanaanza tena katikati uwanja hapa, unabutuliwa huku.
Elosambia Mwibera gonga kwa, lakini hakuna mtu. Tuliza kwenye pakata mpira ule pale, goalkeeper Ndabeje Perez.
Sawa sawa baba. Sawa sawa baba.
Mkiwa mnafunga goalkeeper akawa anapoteza dakika hivi, shwari tu. Ubao ukiwageukia. Didas Mto. Naanza haraka haraka kwa Kimone Bato Lokendo. Cheza vizuri maestro kweli kweli. Nyankura amepoteza. Haya, Pius shusha pembeni, Abbas hatari. Namna gani Shukuru Abbas unacheza vizuri kabisa hapa. Mwibei, kona hiyo. Haoni wa kurushwa. Kona nyingine. Wanacheza pungufu vijana wa Hodari. Haya, ametambulishwa tena kwenye mchezo baada ya kupata huduma ya kwanza Sengiyuva Augustine. Haya, kona inapandishwa tari. Gongwa kichwa wala kwenda mje. Haya. Namna gani Hamisi Jafari. Lokendo Mwenebato. Asal Ochi. Shusha bola kintafuta Omari Aliki. Omari Aliki anaanza nyuma tena huku. Naangalia ataanza na nani? Hatari wameswata. Tena Saad. Namna gani Saad? Kutana na Songo Mbingo pale katikati. Goal kick. Ambaye inuka bwana, inuka. Tunapema tutembee mapema sana kabla hata doria. Kwenda dakika 25 kipindi ni cha pili. Hodari bado anaongoza na kwa bao moja iliyopachikwa nyavuni na Shimirimana Didier. Sasa hivi ameona safu ya nyuma kama vile kumelegalega, amerudi. Shimirimana ana pumzi kweli kweli. Frank dumbukiza pale, unagongwa kichwa, bado haisaidii kitu. Bado anaonana vizuri. Nei nami bado kwa mbali sana, namna gani Pius? Kona mje nini? Bado ulikuja toka kwenye pitch, ameuwahia Omari Aliki. Anadumbukiza mpira ule pale, lakini anaufuata kwa kasi sana Jamari anauokoa.
Ubia zadi ube mara
Nyankuri Abbas Shukuru chukua boli ile pale, pasi pasi, anamimina maji kule, hatari. Pius
hiyo dari
Abbas Shukuru, namna gani? Abbas shoot off target. Ni hatari kweli kweli. Haya, wanaanza
leo ilikuwa pigwa de hivi.
chukua boli ile pale, Misifa tuliza kwenye pakacha pale Tanganyika, lakini umekuja kuchukuliwa vizuri na Papi na Pasi. Shukuru Abbas katikati pa kwake Pius na mimi hatari. Oho, Didier anazongwa zongwa pale. Didier bado chukua mali ile pale, natolewa wakurushwa, faida kwa Hodari. Da, mabadiliko, amekwenda benchi nani?
Ile nafasi ya yule mtu ambaye
Haya, mchezo umemshinda kweli kweli. Ni Abbas Shukuru Abbas anakwenda benchi, tambulisho kwenye mchezo Elias ni Yubagwe. Anarusha haraka haraka, namna gani amesukumana pale, tafsiri ya mwamuzi DJ ni foul.
Niwakumbushe tena muda. Nitawakumbusha. Dakika inakwenda 28. Haya. Looch Abbas. Looch anamimina maji kule, hatari. Gongwa kichwa hatari, oho. Shika vizuri golikipa Perez. Huko kwake Augustine Tuisenge. Shusha boli katikati uwanja. Nyonkura amekataa. Edina Zare. Inua mpira ule pale lakini umekataliwa. Tuliza vizuri kabisa. Kintafuta Elias katikati lakini unagongwa kichwa na Mwibe. Nyokuri, Tanganyika, Mwibe. Bado anaangalia watu wa The Blues. Amekataa pale Sengiyuva Augustine. Haya wanakwenda Elia. Uona namna gani? Ah, amekuwa mrefu sana, anacheza vizuri kabisa pale Didas Mtogo likipa chipukizi. Gonga kichwa kizuri Misifa. Loochi amepoteza boli. Naimar Omari anainua vizuri akintafuta Elias, hatari Elias we. Cheza vizuri goalkeeper Didas. Bado tabu ipo pale pale. Pius kataliwa, unaokolewa na Thomas Omari. Dumbukizwa kula akitafuta Coman, anakwenda kwa kasi sana. David Coman bado anaangalia, anaanza huko kwake Nyokuri. Ataanza na nani? Gonga tena nyuma huko kwake. Namna gani Tanganyika ule goal kick.
Omari. Nusa kuduka cyane.
Dakika inakwenda 33 kipindi cha pili.
We pasi. Tujera umwanya, tujera umwanya.
Ikisikia hivyo ikigonga 40 nda hivi tumekwenda au miujiza itafanyika? Tutakuwa kama tupo kwa Mwamposa. Eti kuna kitu kimetokea huko. Hatari, hatari namna gani? Hamisi! Cheza vizuri goalkeeper Perez. Ah! Fantastic. Na amepandisha kidole juu. Kachezewa rafu pale. Ndaruga zimempata. Shambulio moja kali sana Jafari Hamis. Hey!
Omari, Omari.
Madaktari wanaitwa. Huyu daktari kama anafanana na kocha vile.
Kwa sababu amesha karibu Doto ndo anakaa hapo. Ina maana forward anakuja kucheza mpira yuko mbele ya Msifa anashindwa kwenda kucheza.
Yupo chini pale goalkeeper kwenda kupewa huduma ya kwanza. Kwa muda huu ngoja na mimi nipate fursa ya kunywa maji kidogo. Anza nyuma tena kwake Sengiyuva na mimina huko hatari. Bado chukua mali ile pale. Papi gonga chenga kwanza, amekataa. Goal kick.
Watu igaruka.
Dakika inakwenda ya 5 ndani ya zile 9 zilizoongezwa. Gerard shia chini chini akitafuta Dina Azad, hatari. Azad bado nokolewa. Tuliza ball. Imewekwa chini, refa anasema tuendelee. Gerard mimina katikati pale, hatari. Gerard Francois weka mtu chenga, amekubali. Anza nyuma tena huku. Chini chini unaokolewa. Jamar alilambishwa udongo pale. Francois we. Haya. Cheza vizuri Elias. Menya menya mpira ule pale inakuwa ni free kick. Kinachongo kuelekea upande wa timu ya Chipukizi. Haya Hodari, sorry.
Muwa bambere ku mutwe, muwa bambere.
Yeah. 1 2 3. Chonga kule, utepe tayari umekwisha pandishwa. Offside.
Wachezaji na mashabiki wanakwenda kumiminika pale kwa mwamuzi. Shika kibendera, nini kinaendelea? Mchezo sidhani kama utaendelea. Ulinzi shirikisho upo hapa kwenda kuandamana pale. Hodari wamejiweka kando. Sidhani kama mchezo utaendelea tena. Na kwenye saa yangu hapa dakika zilikuwa tayari zimekwisha fika 9. Shika kibendera Tresor Mput na tafsiri kama vile anajigusagusa usoni, tujue kama alipigwa au vipi. Na wachezaji wa Chipukizi ndo bado wanazidi kuweka kingo pale kuashiria kwamba goli mshika kibendera asiguswe. Na kwa dakika hizi sidhani kama mchezo utaendelea, kwa maana zile 9 tayari zimekwisha malizika za nyongeza ambazo ziliwekwa kwa mahana ya kufidia dakika zilizopotea ndani ya mchezo. Anashika uso wake pale na uso umevimba, aliguswa, jicho limevimba, kuashiria mchezo unaishia hapa. Mimi sina la ziada bwana kusema bye bye. Ulikuwa na mimi Charles Msambi Lengelela nikiwa na Robert.
Kasaco Media, one power ahead. Hii ni yetu sote.